Halmashauri ya wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro imesema itayafunga maduka yote ya dawa baridi yaliyopo jirani na hospitali ya wilaya Usangi ili kuhakikisha wagonjwa wananunua dawa kwa bei nafuu katika duka la dawa la Bohari ya Dawa MSD lililopo hospitalini hapo. Akizungumza na wananchi katika vijiji vya Kifula na Msangeni wakati wa uzinduzi wa kampeni ya mfuko wa afya ya jamii CHF, mkuu wa wilaya Mwanga Shaibu Ndemanga amesema tayari wako katika mchakato wa kukamilisha ujenzi wa duka hilo ili wananchi waondokane na tatizo la ukosefu wa dawa pindi wanapotibiwa hospitalini hapo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wa kampeni ya uhamasishaji wananchi katika vijiji vya Kifula na Msangeni wilayani Mwanga wa kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF, ambapo changamoto kubwa wanayolalamikia wananchi ni ukosefu wa dawa katika hospitali ya wilaya ya Usangi. Hao wamesema licha ya kujiunga na CHF, swala la upatikanaji wa dawa bado ni tatizo, jambo ambalo linawakwamisha wengine kujiunga na mfuko huo.
Changamoto ndio inasababisha kwamba watu wamekuwa na wasiwasi kwamba hata unapokuwa unamhamasisha anaona kwamba ni kitu kile kile, kwamba tangu kitoa hela yangu shilingi 10,000 nikaenda pale dirishani nikakosa dawa, ni bora ningeenda duka la dawa.
Wananchi wamehangaika sana katika eneo hili wajijengee hospitali. Wamejenga modern ward ya kisasa kujifungulia kina mama, yani ni ward ya kisasa kabisa, lakini chumba cha x-ray hakifanyi kazi. Kimejengwa na wananchi na ni modern chini ya wataalamu wa mionzi. Kimejengwa sasa ni mwaka karibu wa 4, jengo linaoza hapo.
Ushauri wangu mimi nilikuwa naomba serikali iangalie uwezekano wa kusogeza huduma za dawa katika vituo hivi vya afya ili sisi wananchi huku vijijini tuweze kupata dawa kwa karibu.
Akizindua kampeni hiyo, mkuu wa wilaya Mwanga Shaibu Ndemanga amesema katika kipindi cha wiki 2 tayari duka la dawa litakuwa limeshakamilika na hivyo watayafunga maduka yote yaliyoko karibu na hospitali ya wilaya ya Usangi ili wananchi waondokane na tatizo la kuuziwa dawa kwa bei kubwa katika maduka hayo.
Lakini lengo ni kuhakikisha mnapata huduma kulingana na wanachama wako katika mfuko wa bima ya afya. Tukitoka pale hospitali ya wilaya tunashuka kwenye vituo vya afya, tunakuja Kifula. Tutahakikisha tunakuwa na duka pia la dawa ambalo linauza dawa kwa bei ya chini. Na kwa maana hiyo kulikuwa na utamaduni wa watu kuwa na maduka ya dawa karibu na hospitali, wakitegea wagonjwa, wakiambiwa kanunue dawa watakwenda kununua maduka yao. Tutayafunga yote, tutabaki na duka. Tutayafunga yote, tutabaki na duka moja tu linalotambulika. Wao wakakae mbali huko na bei zao za juu. Tutanunua dawa katika maduka yetu ya dawa ambayo yatauza dawa kwa bei nafuu.
Kwa upande wake, afisa matekelezo na uendeshaji wa mfuko wa bima ya afya mkoa wa Kilimanjaro, Rose Miriam Msigwa, ameziomba serikali za vijiji kuanzisha sheria ndogondogo ambazo zitahakikisha wananchi wanajiunga na mfuko wa afya ya jamii.
Na vile vile tungeomba wale wa wenye viti wa mitaa pamoja na watendaji wa kata, tunapoitisha mikutano kama hii waweke msisitizo hasa kwa vijana waweze kuza, kwa sababu vijana ndio nguvu kesho, nguvu kazi ya kesho. Vijana ndio wenye uwezo hata wa kupata huo mchango.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya pia amefunga mafunzo ya waendesha bodaboda na kuwataka kujiunga na mfuko wa afya ya jamii ili kuondokana na gharama kubwa za matibabu katika hospitali na vituo vya afya wilayani humo.
Mfuko wa bima ya afya CHF utumike kwa malengo na magonjwa yale yaliyoletwa na Mungu, sio magonjwa ya uzembe.
Nikiripoti kutoka Mwanga, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.